Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari. Hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Mbeya alitoa maagizo kuhusiana na swala zima la usafi katika jiji la Mbeya. Mojawapo ya usafi huo ilikuwa ni bajaji zinazotembea katika barabara kuu ya magari kutoka Uyole mpaka Mafyati, ambapo imekuwa ni kichefuchefu kwa bajaji kuwa nyingi barabarani. Na moja ya sababu ambazo zilikwenda mbali zaidi zikawa tuhuma juu ya baadhi ya wafanyakazi wa serikali kuwa wamiliki wa bajaji hizo, ambazo zimesababisha kutofanyika kwa zoezi hilo. Polisi nao wakatoa vigezo vyao kwamba wanashindwa kufanya kazi zao kutokana na kila mmoja kuja kuomba kwamba bajaji ni ya kwangu, bajaji ni ya kwangu. Zoezi hili likaamuliwa kwa wakati mmoja kwamba sasa kazi inakwenda kuanza, na mkuu wa wilaya ya Mbeya naye akawa ameagiza kwamba zoezi linakwenda kuanza. Lakini baada ya hapo ndo hali unayoiona bado ni kizungumkuti. Tunasema agizo la mkuu wa mkoa wa Mbeya kama limepuuzwa vile, serikali ya mkoa wa Mbeya sasa kazi ni kwenu. Tunasema bado mmepuuza kauli ya mkuu wa mkoa wa Mbeya ama la? Nini kinachosababisha bajaji hizi ziendelee kuwepo katika barabara kuu? Sina mengi zaidi ya haya kupitia hapa hapa ndani ya HAROUB TV.